Mtazamaji wa Jel TV, nakutana pia na vijana mbalimbali ambao pia nao wameshiriki katika kongamano hili ambalo ni la maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukapata Tanzania. Habari yako?
Nzuri nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackson Richard Buzingo, ni mkurugenzi wa asasi inaitwa One More Salary.
One?
More Salary.
One More Salary.
Lakini pia ni mratibu wa Sustainability Week Dodoma.
Nyinyi mnajishughulisha na nini hasa?
Tunahimiza zaidi utunzaji wa mazingira na hasa kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tunajua kabisa kwamba hilo ni moja kati ya masuala ambayo yapo ndani ya Muungano.
Kabisa.
Vipi kwenye mazingira? Katika kongamano hili ambalo limefanyika leo hapa Dodoma, mmeona fursa gani kama vijana?
Kama vijana tumepata platform nzuri ya kuweza kutukutanisha pamoja na kuweza kujadili changamoto ambazo zinatukabili kama nchi, lakini pia katika swala zima la utunzaji wa mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili mazingira yetu yaweze kutunzwa vizuri, kwa sababu yakiweza kuharibiwa hata vijana ustawi wao utaharibika.
Na mmepanga mipango gani basi ili kuweza kuhakikisha kwamba kampeni hii ya utunzaji wa mazingira inafika Tanzania nzima?
Tumeandaa program nzuri na sasa tumeanzia katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na hapa tunaunganisha vyuo vikuu vya katika mkoa huu wa Dodoma, lakini mpaka sasa hivi tumekwisha anzisha matawi katika mkoa wa Mwanza, lakini pia na Dar es Salaam. Lakini miaka mingine tunaendelea kujipanua, tutafikia vijana wengi zaidi kadri iwezekanavyo.
Natamani uzungumze na vijana pamoja na Watanzania kuhusiana na swala la mazingira, lakini namna gani ambavyo tunaweza kuliingiza likawa sehemu ya faida ya Muungano?
Vijana tujitokeze, tuhakikishe tunapambana kuhakikisha mazingira yetu tunayatunza, na hasa katika wakati huu ambao ni mgumu, dunia tunakabiliwa na majanga mbalimbali kama vile COVID-19 na swala zima ambalo la mazingira na hasa mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa sana. Kama vijana tusipoweza kushikamana tukasimama kwa pamoja kwa kushikana bila kujali tofauti zetu za utamaduni, nchi na mipaka, ili kuweza kuhakikisha kizazi chetu tunakivusha kwenda katika kizazi kingine. Na vijana tukikusanyika na tukawa pamoja, sisi ni nguvu kubwa, tunaweza tukazikabili changamoto hizi na tukaweza kushinda, tukasaidia hata vizazi vijavyo vikaweza kuona alama ya kile ambacho tumekifanya.
Vijana wa Tanzania wanajiungaje na kampeni yenu hii?
Kampeni yetu inajikuta zaidi sasa hivi katika vijana wa vyuo vikuu, kuwaelimisha kupata stadi mbalimbali na kuwawezesha waweze kuwawezesha vijana wengine. Kwa hiyo tuna matumaini yetu kwamba wakimaliza wao kuelimishwa, wanapokurudi katika jamii zao waweze kuanzisha vikundi vya vijana wenzao, waanze kuwaeleza habari hizi za utunzaji wa mazingira pamoja na namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Asante sana, nikutakie kazi njema na majukumu mema.
Nashukuru sana. Asante.
Ni vijana ambao wameamua kupambanua sera zao katika muungano hapa kuweza kudeal na masuala mazima ya mazingira. Mazingira yanapokuwa mazuri, basi hata nchi yetu nayo inazidi kuwa nzuri. Tanzania ya kijani, naamini ndilo ambalo pia wamelibeba kutoka kwa mpendwa wetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Alihimiza zaidi Tanzania ya kijani. Hii ni Jel TV, Daniel Mgoma.